Mtazamaji, shule moja katika kaunti ya Bomet imeanza mpango na ushirikiano wa wanafunzi na wale wa shule moja tu ya huko Tokyo, Japan, ili kupitia mafunzo ya mitandaoni. Na mtazamaji, wanafunzi wa Keep Your Seat Noble Academy katika kaunti ya Bomet waliweza kuunganishwa na wenzake wa shule ya Japan kupitia mfumo wa dijitali na kujifunza tu mbinu ya upishi wa Kijapani. Na hapa tunamwona Weldon Siele ambaye ni mwanafunzi nchini Japan, ndiye alianzisha mpango huo kwa madhumuni tu ya kukuza ujuzi wa watoto wa Kenya kuhusu elimu dijitali ya kimataifa.
And we know that this being our first encounter through Catch Africa, we will be able to do more programs of similar kind so that we build relationships and we also enjoy the landscape in international areas.
The difference between Japan and kids here, I guess. I would say kids here are more, I don't know. I would say, I don't know if it's going to sound really mean, but more energetic, I guess. They're not shy.
This an opportunity at this age to they inculcate the global mindset where students kind of learn that they are actually equal to the task, whether it's academics or anything else, to their colleagues in other countries. And most importantly as well, learn from each other, right? So today our students were able to learn what students in Japan do, and the students in Japan were able to learn what the Kenyan students do, how they go to school, what they eat, and basically how they study in school.